Exclusive. Hii hapa ni D Exclusive kutoka Duma TV. Mimi naitwa Winston_D5. Unaweza kunifollow kwenye page yangu ya Instagram, lakini pia sitochoka kukukumbusha wewe ambaye hujasubscribe YouTube channel yetu ya Duma TV, hakikisha unafanya hivyo. Pia usahau kutufollow kwenye akaunti yetu ya Instagram kama Duma_TV. Mshikaji AJ, usahau kumfollow. Pia kwenye D Exclusive tupo na msanii wa Bongo Movie ambaye kidogo inawezekana watu mna maswali kwamba alihama nchi ya Tanzania ama vipi ama yuko wapi, lakini sio mbaya, nikasema mimi kwa sababu nipo hapa kwa ajili ya kuwakilisha, nitamtafuta tuzungumze naye, lakini pia sio vizuri kumtajia jina lake wakati au majina yake wakati yeye mwenyewe tupo naye hapa. Mzee, heshima yako,
Ah, marhaba bwana, nashukuru.
umepotea.
Ah, mimi mbona nipo?
Upo lakini watu hawakuonioni siku hizi kidogo, miaka kama 10, 9 au 8 umepotea kimya kweli.
Mimi nipo na naonekana kama kawaida, sijui hao watu wananitafuta sehemu gani wasioniona mimi. Lakini mimi nipo nafanya kazi kama kawaida, kazi zinafanyika.
Barafu, watu wamekuwa wakizungumza pembeni pembeni huko mitandaoni kwamba Barafu kapotea, alikuja na issue ambayo ilimtambulisha mjini ya daradara, lakini sasa hivi tunamuona kwenye series. Kwanza nataka kujua, tuachane kwenye series, wanataka kujua kwamba kwa nini huku umepotea kutoa kazi zako mfululizo.
Ah, kwenye movie kweli kama miaka 10 hivi sijafanya movie, na nikisema hivyo na kutoka kwenye movie kuingia kwenye series ni kupanda, kwa sababu kusema Bongo Movie imekufa, sasa Bongo Movie imepanda, kwa sababu movie ni project vidogo vidogo, lakini series ni project kubwa. Kwa tumetoka kufanya vitu vidogo vidogo, sasa tunafanya vitu vikubwa, na kwa sababu series ina budget kubwa tofauti na movie, series inahitaji watu wengi tofauti na movie, series inahitaji muda mwingi tofauti na movie. Kwa hiyo mimi ukiniambia bana Bongo Movie imekufa, mimi nitakuwa nakushangaa. Mimi nasema Bongo Movie imepanda kwa sababu watu wametoka kwenye movie wameingia kwenye series.
Sawa, sasa hivi kuna watu wanasema kuna mabadiliko ya kazi zenu. Imekuwa watu wakizunguka Kariakoo kuuza kazi zao kupitia CD, vitu kama hivyo hapo. Sasa nikataka kujua kwako wewe sasa unalizungumziaje?
Ah, hilo ndo linasababisha sasa hivi watu kidogo wasitengeneze movie, kwa sababu unaweza ukatengeneza movie ikawa tabu kuipeleka sokoni. Unajua tulikuwa na tabia moja tumezoeshwa ikatulemaza, ni kitu ambacho ni kibaya sana, kwa sababu zamani kulikuwa na mtu anasambaza, kwa hiyo watu wote tunapeleka movie kwake yeye, unaona. Na mtu akiniambia mimi movie zimeshuka, mimi nakuwa nashangaa, kwa sababu movie haziwezi kushuka, yule mtu ndo kaacha kufanyaje, kusambaza. Kwa hiyo sisi ukitengeneza movie sasa, ukisema umpelekee msambazaji wengine hao wadogo wadogo, inakuwa tofauti na budget ambayo unaitumia kutengeneza. Kwa hiyo ukishuka katika budget sasa ndo unakuja sasa unatengeneza nini? Madudu, kwa sababu huwezi ukafanya kitu kwa bei ndogo. Huwezi kumchukua mtu sema usimlipe au mlipe hela ambayo yeye anashinda kukizi mahitaji yake. Huwezi kupata production ambayo ikawa na quality kwa kutengeneza movie ambayo iko chini. Unaona? Kwa hiyo ndio tatizo la kutoka kule, watu wakatoka kwenye movie wakahamia kwenye series. Sasa na movie na series ni wale wale tu sasa, badala ya kumuita Dula.
Sasa nifafanulie kidogo. Miaka 10 iliyopita, tuanzie 2015 ama 2010 kushuka chini, na sasa hivi tuanzie 2015 kupanda juu, kumekuwa na mabadiliko ya kidigitali hasa, yani watu kwenye kazi zao tofauti tofauti. Nataka kujua kwa Bongo Movie mna mabadiliko gani mnayoona kabisa haya yamechangia na ulimwengu kubadilika?
Kwanza hii mitandao. Unajua mitandao imekuja imebadilisha kabisa. Kwa sababu sasa hivi mtu mwingine yeye hangaiki kwenye sinema tena akatafute sijui Kariakoo CD sijui nini. Mtu anaingia tu kwenye simu yake, ana search movie, anakaa anaangalia movie, unaona. Kwa hiyo watu sasa wale wengi wanaotegemea kwamba sisi watuone tena kwenye CD watakuwa wanachelewa. Lakini bado vile vile naona kama vile kuna baadhi ya watu tunawanyima, kwa sababu sisi mashabiki wetu wengi ni watu wa hali ya chini. Huwezi ukaenda Masaki huko Oysterbay, ukakuta mtu labda ana movie ndani, wachache sana movie zetu hizi za kibongo wachache sana. Lakini mtu wa Oysterbay Masaki anaweza akaingia YouTube, anaweza akaingia katika hizi ndani zetu, hizi TV zetu za nani, za online, akakaa akaangalia movie, akaangalia kitu chochote.
Kwani ukisema mtu wa Oysterbay kwamba hawezi kukaa na kuangalia CD, kwani mtu ana tofauti na mtu ambaye anakaa Buza, labda Temeke wapi huko Vingunguti?
Laza kule kwetu huko Uswahilini kwetu huko watu bado wanaweka kwenye mabanda tunaangalia movie. Umeelewa? Sasa kwenye mabanda ili tuangalie movie lazima tuweke CD. Na ndio tuko na washabiki wengi sana. Wengi sana sisi mashabiki wetu ni watu wa hali ya kawaida kabisa. Kwa hiyo bado tunawanyima.
Mimi binafsi nimepanga kurudi katika movie. Kwa sababu ukiniambia kwamba movie zimeshuka, mimi nakuwa siamini hivyo. Sema tu msambazaji ule uhakika ametoka, lakini kwamba tutabidi tutulie tutengeneze movie ili kurudisha soko. Hatuwezi kurudisha soko kwa kukaa kuziacha kabisa, kuziasi. Sawa, tunafanya series lakini movie lazima turudi tuzifanye. Mbona wanamuziki wenzetu wanamuziki wa bendi wanasema kwamba muziki wa bendi umeshuka, lakini kila siku wanatunga nyimbo, wanapiga kwenye makumbi japo bila kiingilio na nini. Ina maana mtu ukienda mara kwanza, ukienda mara pili, ukisikia nyimbo nzuri mara tatu, mara nne, hata ukisikia kuna kiingilio utafanyaje? Utaingia. Na muziki ilianza hivyo, walikuwa wanapigia bia.
Lakini pia wewe ni mkongwe kwenye industry, nataka kujua kwamba kuna faida gani ambayo sasa hivi watu wamebezi kwenye series na kutoa kazi mlivyokuwa mnatoa awali. Kuna utofauti gani mkubwa ambao unauona?
Utofauti kwa kipato, utofauti kwa nini labda?
Kipato.
Watu wanapata hela kwenye series, watu wanapata hela.
Upatikanaji wa hiyo hela sasa ndio nataka uzungumzie kwamba ufafanue yani.
Yaani nifafanue nini? Ni kwamba nalipwa vipi au vipi yani? Hapo
Labda ukitengeneza series labda mwendelezo kama pati ngapi, kipato chake kinakuwa hivi, lakini pia mabadiliko yamekuwa hivi, ni tofauti na hivi.
brother, ukae ukijua tu kwamba series na movie, series ina hela sana kuliko movie. Na series wanapata hela watu wengi kuliko kwenye movie. Na series inaajiri watu wengi zaidi kuliko kwenye movie. Kwa hiyo series ni bora kwa sababu kwanza watu hawa wenzetu wa underground walikuwa wanalalamika hawapati nafasi. Kwenye movie hawapati nini? Nafasi. Lakini kwenye series ukiangalia series karibu zote zinazoruka kwenye channel zote hapa, uwezo ukaangalia wote wanajulikana, wapo ma underground ambao wamechukuliwa, na sasa hivi kuna watu washajitengenezea majina yao wanakwenda juu kutoka kwenye nini? Kwenye series. Kwenye movie kutoka tunachelewa sana kuzalisha watu wengine.
Ukisema hivyo kwamba kwenye series kuna hela nyingi sana, lakini pia bado kwenye movie kuna watu wanafanya, huoni kama vile unawakatisha tamaa?
Hakuna asiyejua, msanii yote anajua kwamba nikienda huko kuna hivi, huko kuna hivi. Kwa kila mtu anachagua bega lake. Yaani mjomba, hizi series sasa kama na timu kusajili, yani mwingine kasajiliwa Yanga, mwingine kasajiliwa Tukuyu, mwingine kasajiliwa wapi. Kwa hiyo mwenyewe unaamua unacheza timu gani. Yani maamuzi yako, mimi nicheze daraja la pili, la tatu, la nne, unajua mwenyewe. Lakini kwamba hakuna anayekatazwa kuja huko wala hakuna sheria yoyote wala kwa hiyo mtu anaamua. Wanaofanya movie nao wana malengo yao na wanapata. Huwezi ukafanya kazi mtu pati. Sio kwenye movie kwamba hakuna faida. Faida ipo ila ni ndogo. Mtu unaona kwamba kutoa muda wako mwingi alafu unakuja kupata hela kidogo. Na movies zilikuwa kama watu sasa walivyoingia kufanya movies zenye budget ndogo zaidi, quality inashuka nini, watu wakana. Sasa mimi nikakaa nikatengeneze movie sauti hakuna sijui nini. Nitakuwa natengeneza na bomoa brother.
Okay, unaiona wapi sanaa ya Bongo Movie kuanzia huu mwaka na miaka 5 ijayo?
Inakwenda juu sana. Inakwenda juu sana kwa sababu kwanza tunazalisha watu wapya, wako wengi sasa hivi watu wapya. Hatuwezi kukaa kuhangaika tena kuwatafuta, kwa sababu zamani ukikaa ukiangalia Bongo Movie kulikuwa na watu, ukienda kwa wanaume huko 15 20 ukiwataja hao wamekwisha. Ukienda kwa wanawake huko 15 20 wamekwisha. Lakini sasa hivi kuna watu zaidi ya 200 300, yani ukianza kutaja fulani fulani fulani, unajua cast ziko nyingi sana. Kwa hiyo kama cast ziko nyingi na production ziko nyingi, na hizo production hazifanyi kazi za kivivuvivu, kazi zinaonekana kweli. Kwa sababu ukiangalia series zetu sasa hivi zinafanya vizuri sana kwenye television zote zinazoruka. Siwezi kukutajia majina za hizo series, lakini series nyingi karibu zote zinafanya vizuri. Na wanafanya nani? Wanafanya Watanzania, na waigizaji nani? Na Watanzania. Kwa hiyo tunakwenda juu. Tukirudi kwenye movie huko itakuwa hatari mjomba.
Mr. Barafu, mimi nitaka tumalizie kwa uchache sana. Nitaka kujua kwa nini huku mtaani kuna maneno imekuwa ikisemekana kwa mashabiki wa kazi zenu kwamba wasanii wa Bongo Movie hamna umoja kama wasanii wa Bongo Flava. Kwa nini?
Wasanii wote hawana umoja. Kama nyinyi labda mjui. Wewe umeona Bongo Flava nani wanashirikiana? Sisi Bongo Movie, yani unajua sisi wasanii, yani tujumlishe tu sisi baba yetu mmoja tu na mama yetu mmoja. Kuna watu wana roho mbaya kweli nakwambia yani. Brother, wewe huwezi kucheka na mtu mwenye roho mbaya. Kama mimi unaniona mimi maisha yangu unavyoniona sina rafiki mimi. Haswa urafiki wa Bongo Movie sina kabisa.
Kwa nini hauna?
Kwa sababu unajua ukikaa na Bongo Movie mkishakaa mkiambatana tu wawili mwisho wake mtaanza kumsema mtu. Ndio staili zetu hizo. Mtaanza kumsema mtu mwisho wake ndo anaanza nini? Majungu. Na mimi biashara kama hizo sipendi. Mimi mjomba sina kazi ya kushuti sijui nini, niko nyumbani kwangu nimetulia na familia yangu, nafanya shughuli zangu zingine ndogo ndogo. Sina shughuli nyingine sijui za kufanya mtaani, nitarudi nyumbani. Mimi kila mtu wa Bongo Movie ni rafiki yangu, kila mtu jamaa yangu. Hujawahi kusikia mimi nimegombana na mtu wala kukorofishana na mtu. Na kutokana na nini hii lifestyle yangu unaoishi kwamba sina rafiki ile permanent. Maana ukiwa na rafiki ile permanent, maana utasikia leo ameongea hivi, mara kesho amegombana hivi, kesho mimi mambo hayo siyatakamisha kwa mtu mzima.
Bana.
Okay, Mr. Barafu, kwa kumalizia, una project gani ambayo inakuja kwa ajili ya mashabiki zako?
Kwa sasa hivi nafanya series. Nafanya series ya Slay Queen. Nafanya series nyingine itakuwa inaitwa Shilingi. Kwa na series mbili nazifanya, zitaruka television mbili tofauti. Licha hivyo najipanga kama nilivyokuambia, nataka nirudi katika masuala ya movie. Kwa hiyo najipanga, inshallah Mungu akijalia basi mtaniona kwenye movie kabla mwaka huu hujageuka. Nitatengeneza movie kama 5 6 hivi. Niende sokoni nikakaa nikabadilishe. Yaani kwamba sasa hivi siangalii faida. Nachoangalia niende nikabadilishe, kwa sababu hata wanaofanya movie sasa hivi wengi wanafanya utani tu. Ukikaa mtu anashuti movie mwanzo hadi mwisho, seni zao ziko nje tu. Mtu akitoka hapa anashuti pale, akishuti pale, siku moja mtu kamaliza movie. Kwa hiyo wale baada ya kutupandisha wanazidi kufanyaje? Kutushusha. Kwa hiyo mimi nataka nije nitengeneze movie katika quality ile ile, kila kitu kiwe safi, alafu tupeleke sokoni, basi tukae tuanze kuwarudisha Watanzania taratibu taratibu.
Umenikumbusha kitu kimoja, wenzetu nchi za wenzetu walio huko mbele huko, kazi zao hasa movie wamekuwa wakiandaa hata kwa takriban miaka miwili, mwaka mmoja. Lakini pia hapo umezungumza kwamba mtu anaandaa kazi yake kwa wiki moja, miezi miwili tayari. Sasa nataka kujua kwamba je, ni kwa sababu ya uvivu ama ni kitu gani ambacho kinapelekea nyie kuandaa kazi zenu kwa muda mfupi?
Hilo swali mimi mara nyingi huwaga nalijibugi na kidogo nalijibu kwa utata, kwa sababu najua huwezi kutufanisha sisi na wenzetu, kwa sababu hata mwandishi wa habari wa mbele akija kukuhoji hawezi kuja kama ulivyokuja wewe hivi. Lazima unakuta watu wamekuja wana production imekaa imekamilika kila kitu nini. Yaani kwamba sisi mbele hatuwezi kushindana nao. Ukienda kwenye mpira hatuwezi kushindana nao. Ukienda kwenye muziki hatuwezi kushindana, kwa sababu wenzetu wamejiandaa na bajeti zao kubwa. Na sio kwamba movie inaandaliwa wiki moja tu. Unakuta mtu huyo huyo ndo main character, huyo huyo ndo director, huyo huyo ndo producer, huyo ndo kila kitu, kwa sababu budget ni ndogo. Kwanza sisi wa Tanzania mbili mtusifie kutokana na nini? Mazingira magumu, budget ndogo, kitu tunafanya kitu mtu anafanyaje na anaelewa. Wenzetu kule wanaandaa movie miaka miwili, miaka mitatu. Lazima kwa miaka miwili, miaka mitatu una uwezo wa kukaa ukaangalia kosa moja moja, kwa sababu kwenye location makosa yapo. Mtu kwa siku anaweza akashuti sini mbili, akashuti sini moja, utafanyaje makosa mjomba? Sasa mimi kwa siku nataka nishuti sini 10 au 15.
Okay, labda kwa kumalizia, una chochote cha kuongezea hapo?
Mimi cha kuongezea nataka kwa sana sana niwaambie tu Watanzania na dunia nzima kwamba corona ipo, watu tukae tujikinge na corona, tufuate maelekezo ambayo tunapatiwa na sehemu husika, tufuate yale masharti, kwa sababu tukianza tena kuanza kubishana, mara wengine wanasema hivi, wengine wanasema hivi, tunatishana na nini. Hapana. Mheshimiwa Rais amesema tufanye kazi huku tuwe na tahadhari. Basi tufanye kazi lakini tuwe na tahadhari, kama vile mmekuja nyinyi hapa, tumenaa na sanitizer hapa na nini kila kitu, tumekaa tunahojiana. Kwa hiyo na Tanzania tuwe makini ni kwamba ugonjwa upo na kweli unatisha. Kwa hiyo tuwe makini nao.
Mr. Barafu kaongea kitu kizuri sana, mimi siwezi kumpinga na kazi yetu hapo hapo. Sina cha kuongeza, ila nadhani alichokiongea umekisikiliza. Mimi naitwa Winston _D5, unaweza kunifollow kwenye page yangu ya Instagram. Usisahau kumfollow mshikaji AJ ambaye anahakikisha anafanya kazi kubwa sana. Kila kazi ambayo unaiona imepanda, jua anakuwa amehusika kwa 100%. Respect sana kwenu ambao wote mmeshafanya hivyo.
D Exclusive.